Wapendwa watazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Afya Kwanza Nguzo Yangu, habari za muda huu, karibuni tena siku nyingine katika kipindi chetu hiki ili tuweze kuendelea kupata elimu kuhusu masuala mbalimbali ya afya, hasa juu ya haya magonjwa yasiyoambukiza. Naitwa Dorothea Martin Daudi, muuguzi mkunga na mwasisi wa shirika la TACODE. Siku hii ya leo tutaendelea na somo letu juu ya ugonjwa wa kisukari. Kama ambavyo kipindi kilichopita tuliweza kugusia juu ya nini maana ya ugonjwa wa kisukari, tukasema aina zake, tulieleza kwa upana zaidi juu ya aina mbalimbali za kisukari, lakini pia tuligusia na baadhi ya dalili za ugonjwa huu wa kisukari, ili kwamba mtu uweze kutambua kwa urahisi kwamba hapa huyu mtu ana changamoto hii ya kisukari, au labda wewe binafsi umepata changamoto hiyo ya ugonjwa huo wa kisukari. Kwa kawaida ya magonjwa haya yasiyoambukiza, kama ambavyo tulisema awali kwamba hayana dalili zile za mwanzo kabisa zinazoonekana, kwa maana unaweza ukakuta kwa mfano mtu akiwa na aina ya kisukari hiki ambacho tunasema ni kisukari aina ya pili, anaweza akakaa ni kwa muda mrefu zaidi hata miaka 5 mpaka 10 pasipo kujua kama ana changamoto hiyo. Lakini sasa baadaye dalili, kama asipopima baadaye sana ndo anaweza akaanza kupata dalili mojawapo kama hizi ambazo tutaenda kujifunza leo. Kwanza kabisa tuligusia dalili kubwa ambayo mtu huyu anakuwa nayo. Tulisema kwamba anakuwa na yani anapata changamoto ya kukojoa mara kwa mara. Sasa huyu mtu tulieleza kwamba kwa nini anakojoa mara kwa mara, ni kwa sababu kwamba mwili umetambua kwamba kuna kiasi kikubwa cha sukari ambacho hakihitajiki kwenye damu. Kwa sasa unakuwa unapambana wenyewe kuweza kujisafisha, na unajisafisha kwa kutumia figo, kwamba sasa figo zinaamua kutoa maji mengi ambayo yanakuwa yamechanganyikana na sukari, kama hivyo ambavyo tulieleza mwanzo kwamba maji mengi yanakuwa yanapotea kwa njia ya figo ili kuweza angalau kubalance kwamba kiasi cha sukari kiweze kupungua mwilini. Kwa sasa mwili unajitahidi kutoa sukari, kumbe unakuwa unatoka na maji mengi, kwa mtu atapata shida ya kukojoa mara kwa mara. Na anavyoenda kukojoa mara kwa mara anakuwa anakojoa mkojo mwingi, kwa sababu figo zinafanya kazi kubwa kuweza kupunguza sukari hii iliyopo. Lakini sasa kama huyu mtu anakuwa anakojoa mara kwa mara hivyo, nini kinachompelekea sasa? Anakuwa anapata pia kiu kikali mara kwa mara, sababu anapokojoa ni maji mengi yanakuwa yanapotea. Kwa kama maji mengi yanakuwa yanapotea, mwili unakuwa unapungukiwa maji. Kwa hiyo inamlazimu sasa mwili unatengeneza response ya kwamba apate kiu ili aweze kunywa maji mengine kwenda kufidishia yale maji ambayo yanakuwa yanatoka kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo huyu mtu atapata kiu mara kwa mara na kiu kikali, kwa hiyo atakunywa maji sana. Hiyo tunasema ni dalili ya pili kwamba amekojoa sana, lakini pia anapata kiu kikali, kwa hiyo atakuwa anakunywa maji mara kwa mara. Kitu kingine pia mtu huyu ambaye anakuwa na changamoto ya kisukari anakuwa anachoka, yani analegea, anakuwa hana nguvu, anajisikia ovyo. Kwa sababu gani? Ni kutokana na kwamba huu mwili ili uwe sawa, ili uweze kufanya kazi vizuri, unakuwa unahitaji kiwango fulani cha glucose ambayo ndio sukari inayotengenezwa na mwili kutoka kwenye vyakula mbalimbali ambavyo tunakuwa tunakula. Kwa sasa hii glucose inavyokuwa imetengenezwa kama tulivyojifunza hapo awali kwamba inakuwa inasaidia mwili uweze kupata nguvu. Pale inapoingia kwenye misuli inavunjwa vunjwa na kutengenezwa kitu kinachoitwa energy, yani nguvu, ili kuweza kusaidia mwili ufanye kazi. Sasa kama hii sukari au glucose imetengenezwa kwa wingi sawa mwilini, umekula chakula, mwili ukatengeneza hiyo glucose ya kutosha, lakini sasa hii glucose yote iliyotengenezwa, kutokana na kwamba hapana kitu ambacho kinasaidia hii glucose iweze kuingia kwenye misuli, ambapo sasa ndipo sehemu kubwa inayoweza kutengeneza nguvu. Kwa sasa huyu mtu anakuwa hana nguvu, ameishiwa nguvu licha ya kuwa amekula. Mwingine anaweza kaa anapata njaa sana, kwa sababu yani ni namna tu ambavyo mwili unapambana kuweza kuhakikisha kwamba unapata kile unachohitaji. Kwa saa nyingine huyu mtu anaweza akaa anapata njaa sana, anakula sana, lakini hata kama anakula bado anakuwa anapata nini, anakuwa analegea kwa sababu anakula sana, lakini ile glucose anayoiingiza mwilini na kwa bado haifanyi kazi. Kwa maana ya nini? Haiwezi kufika kwenye nini? Kwenye misuli ambapo itaweza kutengenezwa nguvu. Kwa sasa kama sukari hiyo imeshindwa kuingia kwenye misuli ili iweze kutengenezwa nguvu, itampelekea huyu mtu anakuwa anachoka, anaishiwa nguvu hivyo yani. Kwa kitu kingine, huyu mtu anakuwa anapata changamoto. Baadhi ya watu wanapungukiwa na kilo. Kilo zinakuwa zinapungua, yani anakonda. Anakonda kwa sababu yani tulisema kwamba mwili una tabia ya kutunza glucose ambayo inakuwa haihitajiki, unaitunza kwa mfumo wa mafuta. Kwa ile glucose ambayo inakuwa haihitajiki inabadilishwa, inapelekwa kwenye mfumo wa mafuta, inaenda inatunzwa kwenye ini, itatunzwa kwenye misuli na kadhalika. Kwa sasa pale ambapo mwili unakuwa una uhitaji wa glucose, lakini mtu huyu hajaweza kula chakula ambacho kitamsaidia kupata hiyo glucose. Kwa mwili wenyewe unaamua sasa kujitengenezea glucose yake yenyewe kutoka kwenye store zake ambapo imetunza. Kwa hiyo itaweza kubadilisha yale mafuta yaliyopo kwenye mwili au tuseme kwamba yaliyopo kwenye misuli na kuweza kuyavunja vunja kuyafanya yawe glucose ili iweze kufanya kazi. Kwa sasa namna ambavyo inakuwa inachukua yale mafuta kutoka kwenye ini, kutoka kwenye misuli. Kwa sasa huyu mtu anakuwa anapungukiwa na kilo, yani kilo zinakuwa zinapungua au anakonda, kwa sababu mafuta haya yanakuwa yanachomwa kwa wingi ili yaweze kumtengenezea sasa nguvu angalau aweze kufanya kazi zake zingine. Kwa hiyo mtu pia anaweza akapungukiwa uzito na kukonda hivyo. Lakini kitu kingine, huyo mtu anakuwa ana uwepesi sana wa kushambuliwa na magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa haya ya fungus, lakini pia na mara nyingi hii anaipata kutokana na kwamba sukari inapokuwa nyingi kwenye damu inatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya bakteria mbalimbali kuweza kukua kwa haraka au kuweza kuishi vizuri. Kwa kama huu mwili sasa umetengeneza hayo mazingira kwamba bakteria wanaweza kukua haraka, wanaweza kuishi vizuri. Kwa huyu mtu anakuwa na hatari kubwa sana ya kupata fungus hasa sehemu za siri, sababu anavyokuwa anakojoa mara kwa mara ni kiwango kikubwa cha sukari kinakuwa kinabaki kwenye mfumo wa utoaji taka mwili. Kwa sasa kama panakuwepo na kiasi kingi cha sukari maeneo hayo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwake yeye kuweza kupata maambukizi ya fangasi pamoja na changamoto zingine kwenye mfumo wake huo wa utoaji taka mwili, yani njia ya mkojo. Anapata fangasi hizo. Lakini changamoto nyingine ambayo inakuwa inamkabili ni akipata, tuseme labda amepata mchubuko au bahati mbaya amepata kidonda, kinakuwa kwake ni ngumu sana kuweza kupona. Kwa sababu gani? Hiki kidonda kumbuka kinakuwa kiko Katika hatari kubwa sana ya kuweza kushambuliwa na wadudu. Sasa hiki kidonda kinashambuliwa na wadudu, labda tuseme hawa bakteria wanaweza kukifikia kwa urahisi kile kidonda, na wakifika pale hawawezi kuisha haraka hata kama anatumia dawa, kwa sababu yale mazingira yanakuwa yanawavutia wao kuweza kuzaliana kwa wingi zaidi. Kwa hata kama anatumia dawa inakuwa ni ngumu kwake kuweza kujitibu mapema. Kwa unakuta kidonda kile kinachukua muda mrefu kukua, kupona, na mwisho wa siku unaweza ukakuta mwingine kidonda kina, yani mpaka wanaita kinakuwa ni kidonda ndugu, wanaita yani kidonda ambacho kimekaa kwa muda mrefu sana. Mwisho wa siku kinakuwa kinazidi kukua mpaka kinaweza kusababisha changamoto zingine, saa nyingine wengine mpaka inafikia muda anakatwa, labda kama ilikuwa kidonda kilikuwa labda kwenye mguu, kilikuwa labda kwenye kidole na nini, mpaka sehemu hiyo inaweza ikakatwa tu kwa sababu kidonda hakiponi kwa haraka. Kwa hiyo inasababisha nini? Inasababishwa tu na yale mazingira ya ile sukari sukari ambayo ipo kwenye nini, kwenye mwili, inakuwa inavutia wadudu hawa kuweza kukua kwa haraka na kuzaliana kwa haraka sana. Kitu kingine pia, huyo mtu anakuwa anapata changamoto ya kuona vizuri. Inatokea pale ambapo hii sukari inapokuwa inazunguka kwenye mfumo wa damu, inafika kwenye lenzi ya macho. Kwa sasa inapofika kwenye lenzi ya macho, zile chembechembe za sukari zinafunika ile lenzi ya macho, zinatengeneza, ndio utakuta mtu anaambiwa kwamba una mtoto wa jicho, au hata kama bado hajafikia hatua ya kupata si mtoto wa jicho na nini, anakuwa anaona ukungu ukungu, yani hawezi kuona vizuri. Kwa sababu gani? Hiyo sukari inakuwa imetengeneza kama layer fulani hivi mbele ya lenzi ambayo inamwezesha kuona vizuri. Kwa kumbe sasa huyu mtu anapokuwa na kisukari, saa nyingine anakuwa hawezi kuona vizuri kwa sababu sukari ile imeenda imeharibu macho yake, na saa nyingine inaweza ikampelekea mpaka kupata upofu kabisa. Asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa na changamoto hii ya kisukari, wengi wanakuwa na changamoto ya macho, hawezi kuona vizuri, au amepata mtoto wa jicho, au wengine anapelekea kabisa anakuwa kipofu kwa shida tu hii ya sukari. Kwa kumbe ukiona mtu anaanza kupata dalili kama hizi, inabidi awahi mapema kuweza kufanya uchunguzi ili aweze kutibu changamoto hii mapema. Kwa hiyo tumeona dalili kubwa hizo kwamba mtu kukojoa sana, kupata kiu kikali, kupungua uzito, lakini pia kutokuweza kuona vizuri. Na kitu kingine, huyu mtu pia anakuwa anapata changamoto ya kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara, lakini anakuwa na dalili nyingine ambayo anaipata, tunasema ni ganzi. Ganzi anaweza kapata labda kwenye hizi sehemu zake za mikono, vidole, kwenye miguu. Anakuwa anapata kama yani maumivu kama ya kuchoma choma fulani hivi, tunasema ganzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii sukari ina tabia ya kuathiri mfumo wa nevu pia. Kwa sasa kama nevu zikiathirika ndo zinampelekea mtu pia anakuwa anapata ganzi. Kwa kumbe unapojikuta katika mazingira kama hayo, una dalili kama hizi ambazo nimezitaja, ni vyema tu ukawahi kituo cha afya ukaweza kufanya uchunguzi, ili kama utagundulika sasa una changamoto hii uweze kuitibia mapema kabisa kabla haijakuletea shida nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana vizuri kabisa kwa undani kuhusu dalili ambazo anakuwa nazo huyu mtu mwenye changamoto hii ya kisukari. Sasa tumeona tu ni hizo ni dalili. Turudi kujifunza kidogo sasa, je, ni vitu gani ambavyo vinapelekea huyu mtu aweze kupata changamoto hii ya kisukari? Kama ambavyo tulieleza hapo mwanzo wakati tunaanza kuelezea kuhusu ugonjwa huu wa kisukari, tulisema kuna aina kubwa mbili za kisukari, kwamba aina ya kwanza inakuwa inasababishwa yani kwamba panakuwepo na Insulin ambayo imetengenezwa labda ni kidogo sana au haitengenezwi kabisa. Kwa hiyo ni kwamba insulin imekosekana kwenye mwili wa binadamu, inampelekea huyu mtu kuweza kupata kisukari. Lakini aina nyingine tulisema kwamba ni pale ambapo mwili unakuwa unatengeneza sukari, unatengeneza hiyo insulin, lakini insulin hiyo imekuwa ni resistant, yani mwili umekuwa resistant kwa insulin hiyo inayotengenezwa, kwamba mwili hauwezi kuitumia vizuri ile insulin. Kwa sasa ni aina hizi kubwa mbili. Sasa ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinachangia sasa huyu mtu aweze kupata hii labda apungukiwe insulin au apate nini insulin resistance? Kitu kikubwa kabisa cha kwanza ambacho ndo kinachangia kwa asilimia kubwa mtu kupata hii changamoto ya kisukari aina ya pili, tunasema ni uzito kupita kiasi. Yaani kwamba uzito kupita kiasi au unene kupita kiasi ambao tunaweza tukaita nini overweight au obesity. Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa na hii hali ya kuwa na uzito kupita kiasi au unene kupita kiasi, inamsababishia anatengeneza hii aina ya pili ya kisukari ambayo tunasema kwamba insulin inakuwa inatengenezwa sawa mwilini, lakini sasa mwili unakuwa hauwezi kuitumia hii insulin kikamilifu. Kwa sababu gani? Mtu anavyokuwa mnene zaidi au anavyokuwa ana uzito mkubwa, ina maana kwamba anakuwa ana kiasi kikubwa cha mafuta. Sasa panapokuwa na kiasi kikubwa cha mafuta ambayo tunaita adipose tissue. Sasa haya mafuta yanavyokuwa mengi yanapelekea kwamba kuziba ile sehemu ambayo inakuwa inaruhusu ile insulin kuweza kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo mafuta haya yanakuwa yanaizuia insulin hiyo kuweza kufanya vizuri na kuifanya kwamba sasa isitumike vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa kama imezibwa na mafuta hayo, kwa hiyo haiwezi kufanya kazi yake vizuri. Mwisho wa siku unakuta glucose hii inaendelea tu kuzunguka kwenye damu na haifiki sehemu yake husika. Kwa sababu ya nini? Ni haya mafuta ambayo yamekuwa ni mengi kwenye huu mwili wa huyu mtu. Na pia kitu kingine, mbali na changamoto hii kubwa ambayo ndo inayosababisha kwa asilimia kubwa kupata mtu apate insulin resistance, ni pia kuto kufanya mazoezi. Mtu asipofanya mazoezi ndipo pia inampelekea kupata hii sababu ya kwanza ambayo tumesema uzito kupita kiasi au unene. Kwa sababu gani? Mtu anakuwa hana muda wa kushughulisha mwili. Kwa sasa kama huu mwili hawezi kushughulisha vizuri, lakini anaendelea kula, chakula anachokula hakifanyi kazi. Kwa kama chakula anachokula hakiwezi kufanya kazi, mwisho wa siku kinaendelea kubadilishwa na kufanywa mafuta. Kinavyoendelea kubadilishwa na kufanywa mafuta, hivyo mafuta yale yanaendelea kutunzwa mwilini. Ndipo hapo sasa mwisho wa siku mafuta yanakuwa ni mengi zaidi mwilini, yanamsababisha anenepe. Unakuta mtu katengeneza kitambi, nyama zimekuwa ni nyingi, kwa hiyo tayari ni mnene, tayari uzito umeongezeka. Kwa sababu ya nini? Hiki chakula anachokitumia hakifanyi kazi kwa asilimia kubwa. Tuseme kwa mfano, mtu anaamka asubuhi, anatembea kidogo, anaingia kwenye gari, akitoka kwenye gari anaingia ofisini, anakaa. Ikifika asubuhi saa 4 anakunywa chai nzito, ikifika mchana anakula chakula cha maana, ikifika usiku pia anakula. Kwa hivyo vyakula vyote ambavyo amekula, tuseme labda amekula mara tatu kwa siku, na ni vyakula ambavyo unaweza ukakuta vina kiwango kikubwa cha sukari, sababu kuna vyakula vingine ambavyo vina tabia ya kupandisha sukari kwa haraka zaidi. Kwa ametumia hivyo vitu vyote, lakini hamna kazi yoyote ya kutumia nguvu ambayo ameifanya.
Labda alikuwa amekaa tu, mwisho wa siku sasa nini? Kile chote alichokipokea kwenye mwili hajakifanyia kazi. Kwa hiyo mwili unafanya kazi tu ya kubadilisha na kuweka kwenye mafuta, kinatunzwa. Kwa ndo hapo kutokufanya mazoezi kunapelekea huyu mtu afanyeje? Aweze kuongezeka uzito kwa haraka zaidi, aweze kuongezeka unene. Kwa sasa hii inakuwa inampelekea yeye kuwa katika hatari kubwa ya kupata changamoto hii ya kisukari. Lakini pia kuna matatizo mengine tu ambayo yanatokea ni tunasema kwamba ni matatizo haya ambayo tunasema ni ya maumbile au genetic. Kwamba kuna baadhi ya koo wanakuwa wana historia hii ya kuwa na changamoto hii ya kisukari, sana sana kisukari hiki aina ya pili. Kwa kama ukiona labda mzazi, baba au mama, shangazi au nani alikuwa na changamoto hii ya kisukari aina ya pili. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa wanafamilia pia kuweza kupata changamoto hii ya kisukari aina ya pili. Kumbe sasa panapokuwa na historia ya kisukari aina ya pili katika familia, huyo mtu pia anakuwa katika hatari ya kuweza kupata changamoto hiyo ya kisukari. Lakini mbali na historia hii ya kifamilia, kuna changamoto tu ambazo zinatokea katika mwili wa binadamu. Tunasema panaweza pakatokea genetic mutation. Genetic mutation hii ni kwamba pale ambapo mwili wenyewe unakuwa umeshambulia seli zake wenyewe kwa bahati mbaya. Kwa ndo hii ambayo utakuta inakuja kusababisha kisukari hiki aina ya kwanza kama tulivyojifunza hapo awali. Kwa ni mabadiliko tu yametokea kutokana na sababu mbalimbali, aidha sababu za kimazingira au ni sababu tofauti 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 ambazo zimempelekea huyu mtu kuweza kupata mabadiliko haya ya maumbile au ya genetic. Kwa hiyo sana sana hii wanaipata hawa ambao wanakuwa ni watoto, wanapata hii genetic mutation inayowapelekea kupata changamoto kwenye nini, kwenye kongosho zao zinakuwa haziwezi kutengeneza vizuri insulin, kwa sababu zile seli zinazohusika kutengeneza insulin zinakuwa zimeshaharibika. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha pia mtu huyu akapata kisukari, tunasema kuna matumizi ya muda mrefu ya baadhi ya dawa. Kuna dawa ambazo mtu akizitumia muda mrefu sana kwa wingi pasipo utaratibu maalum, inampelekea pia anakuwa katika hatari ya kupata changamoto ya kisukari. Dawa kwa mfano tunasema kwa mfano kama hizi tunaziita prednisolone. Kuna wengi unakuta anapenda kutumia dawa hizo mara kwa mara kwa sababu tu ameona kwamba nikitumia hii inanisaidia hapa. Kwa anavyotumia kwa muda mrefu dawa kama hizo zinakuwa zina tabia ya kusababisha pia atengeneze nini? Atengeneze insulin resistance, na mwisho wa siku anakuja kuishia kupata changamoto ya kisukari. Lakini pia vitu hivi sasa ndo ni hasa vinapelekea mtu apate changamoto hii ya kisukari. Tuangalie kwa ufupi kuhusu madhara ambayo anaweza akapata mtu asipotibu huu ugonjwa wa kisukari. Tunasema huu ugonjwa wa kisukari ukiugundua mapema, yani ukiwa umetengeneza utaratibu wa kupima mara kwa mara, unaweza ukagundua ukiwa katika ile hatua ya mwanzo kabisa, yani bado haujafikia kuitwa mgonjwa wa kisukari, lakini umeshatoka kwenye hali ya kawaida, upo katikati, tunaita ni pre-diabetic, kwamba yani ndo kwanza tu sukari inaanza kupanda. Kwa hiyo sasa kama ndo kwanza sukari imeanza kupanda, ukigundua mapema, ukafuata utaratibu unaotakiwa, unaweza uimaintain sukari yako ikakaa tu vizuri na isikuletee madhara. Sasa kama hauna utaratibu wa kupima mara kwa mara na hujagundua mapema, inakupelekea mpaka sasa unakuja kupata changamoto kubwa. Unapokuwa na changamoto hii ya kisukari, inakupelekea kupata madhara makubwa. Kwanza kabisa Tunaanzia kwenye macho, inapelekea mtu aweze kupata upofu, kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba huu upofu unasababishwa na nini? Ile lenzi inavyokuwa imeharibiwa, lenzi ya jicho imeharibiwa na inatengeneza mtoto wa jicho, hiyo sukari ambayo imefunika lenzi, mwisho wa siku mtu hawezi kuona vizuri. Kwa sasa unaweza kaa umeishi muda mrefu, umetengeneza vitu vyako vizuri, umetafuta mali yako vizuri, umejenga majengo yako vizuri, una kila kitu kizuri, lakini kumbe ukasahau kuihudumia afya yako vizuri, mwisho wa siku unaisha kwa kipofu wakati ulizaliwa ukiwa mzima kabisa. Kumbe kuna haja ya kuchunguza afya zetu mara kwa mara ili tusiweze kupata madhara mengine haya ambayo yanakuwa yanazuilika. Tunaita kwamba ni yanazuilika kwa sababu ukifuata tu taratibu kabla huwezi ukafikia huko. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo ya kupata upofu. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunaipata ni kwamba sukari inaathiri viungo muhimu vya mwili. Kwa mfano, sukari inaathiri mfumo wa neva, ambao ndio hiyo tunasema kwamba inampelekea mtu kupata changamoto ya ganzi, lakini pia anaweza akapata mpaka tunaita anapata gangrene, kwamba kwenye hii nevu ambazo zinakuwa kwenye labda kwenye vidole vya mikono au miguu inakuwa haziwezi kufikiwa vizuri, yani kwamba sukari imeziba zile nevu, haziwezi kufanya kazi vizuri. Mwisho wa siku sasa hizo sehemu zinakufa. Kwa sasa inaathiri mfumo wa nevu, lakini sukari pia inaathiri figo. Kwa mtu anapata changamoto pia kwenye upande wa figo, inaharibu figo. Lakini mtu anapokuwa na changamoto ya kisukari pia anaweza akapata changamoto ya nini? Magonjwa ya moyo. Kwa sababu gani? Sukari hii inavyokuwa inasafiri kwa wingi kwenye mfumo wa damu, inapelekea kwamba huyu mtu apate shida kwenye nini? Kwenye mishipa ya damu, kwamba inaenda inatengeneza, yani inaziba. Kwa inavyoziba huyu mtu saa nyingine anaweza akapata, ndio maana tunasema kwamba watu ambao wanakuwa na kisukari pia inawapelekea waweze kupata nini? Waweze kupata shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo atapata shinikizo la juu la damu, lakini pia moyo wake unaweza ukapata pia changamoto na kuweza kushindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo umeathiri figo, umeathiri moyo, umeathiri mfumo wa nevu, lakini pia sukari hii inaweza ikaathiri pia ubongo, ambapo ndo pale inaweza ikampelekea mtu kupata stroke na vitu vingine, yani anaweza akaparalyze kwa sababu tu ya nini? Ya huu ugonjwa wa kisukari. Kumbe hizo ndo baadhi ya athari ambazo anaweza akazipata. Lakini kitu kingine pia kwa wanaume kuwa na kisukari pia inapelekea mpaka wanapata changamoto ya kupungukiwa na nguvu. Kwa hiyo sasa shida hii inakuwa ni kubwa zaidi na inahitajika ili kuepuka kuto kupata changamoto hizi, mtu tu afanye screening mapema, apime afya yake mara kwa mara, na kuwa na utaratibu labda kwa mwezi anapima hata mara moja au kila baada ya miezi fulani anapima ili kujijua kwamba sasa mimi afya yangu ikoje, ili kama anapogundua tu kuna changamoto mahali, labda pressure yangu iko juu, labda sukari yangu iko juu, anaweza kuimaintain mapema kabla hajapata changamoto. Mbali na vitu hivyo ambavyo tumejifunza, tuangalie tu kwa kumalizia, tuangalie kwamba sasa ili kuzuia mtu asifikie kwenye changamoto hii ya kuitwa mgonjwa wa kisukari, au ameshaanza kupata kisukari, au ana dalili za mwanzo kabisa za kuweza kupata ugonjwa wa kisukari. Vitu vikubwa sana ambavyo vinahitajika hapa, kwanza kabisa ni kupunguza uzito, kupunguza unene. Hii ndo hatua kubwa kabisa ambayo mtu anatakiwa kuifanya ili kuweza kupunguza hii hatari ya kuwa na kisukari. Sasa unavyopunguza uzito, unavyopunguza unene, ni kwamba unapunguza yale mafuta yaliyopo ndani, kwamba unapunguzaje sasa?
Unapunguza kwa kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi, ina maana unakuwa unachoma yale mafuta kwa wingi yaliyopo kwenye mwili ili yaweze kuzalisha nguvu na yaweze kupungua kwenye mwili. Kwa hiyo unapofanya mazoezi unasababisha mwili uchome yale mafuta kwa wingi yaweze kupungua, mwisho wa siku mwili usiweze kupata hiyo insulin resistance ambayo inakupelekea kupata kisukari aina ya pili. Kwa sasa ni kupunguza uzito kwa njia ya kufanya mazoezi, lakini pia kupunguza matumizi ya vyakula ambavyo vinakuwa vina tabia ya kupandisha sukari kwa haraka. Kama ambavyo tunasema kwamba asilimia kubwa ya vyakula vyetu vinakuwa vina kiwango kikubwa cha sukari au vimetengenezwa na sukari. Hasa sasa hivi vyakula vya kusindika, ili chakula kiweze kukaa muda mrefu kidogo, lazima kikiwa na sukari kinaweza kukaa kwa muda. Kwa sasa kumbe tunapaswa kupunguza matumizi ya vyakula hivi ambavyo vinakuwa vina uwezo wa kupandisha sukari kwa haraka. Lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya kwamba kwenye vyakula hivi ambavyo vinakuwa vina tunasema vina wanga kwa wingi, tunaweza kupunguza kiwango cha wanga ambacho tunakuwa tunakula, badala yake ile portion tunaiongezea mboga mboga za majani kwa wingi ambazo zitatusaidia sasa kuweza kujiepusha na mambo haya ya kuweza kuongezeka uzito na unene na kila kitu. Kwa sasa tunapokula wanga, tunaweka wanga kidogo, tunaweka mboga za majani za kutosha pamoja na matunda. Kwa hivi vinatusaidia kuweza kubalansi uzito na kuweza kuepusha nafasi ya mtu kupata kisukari. Kwa hivi ni kwa ufupi tu ambavyo tumezungumzia kuhusu swala la kisukari. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wameshapata tayari changamoto hii ya kisukari, labda ameshaanza kutumia dawa, tunachomshauri ni kwamba aendelee kutumia dawa kwa usahihi, kwa jinsi alivyoelekezwa na mtaalamu wa afya. Kama umeambiwa tumia dawa kwa staili hii, basi tumia dawa kwa utaratibu ule. Lakini kuna utaratibu wa mtindo wa lishe ambao unakuwa umeelekezwa kwamba kuna baadhi ya vyakula utumie, baadhi ya vyakula usitumie. Basi ukifuata tu utaratibu huo, sukari yako unaweza kai-maintain kabisa vizuri na ukakaa tu vizuri, usipate changamoto yoyote. Hivyo tunawasihi sana, kikubwa zaidi, chunguza afya yako, ujijue mapema ili uweze kuchukua hatua mapema. Ni washukuru sana kwa kuendelea kusikiliza na kufuatilia kipindi hiki chetu, na niwaombe tu tuzidi kufuatilia zaidi na zaidi ili kuweza kujifunza mambo mengi ambayo yatatusaidia kuweza kuzuia tusipate na madhara haya makubwa. Asanteni sana, Mungu awabariki, niwatakie usiku mwema.